Kwa mara ya kwanza Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amefanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kuhusu mwenendo wa usuluhishi wa mgogoro wa kisiasa nchini Burundi. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Asia Matona.
Mkapa amesema ameamua kutoa taarifa ya kazi anayoendelea kuifanya ya kuwa mwezeshaji wa mazungumzo ya mgogoro wa kisiasa nchini Burundi kwa Rais Magufuli kutokana na kuwa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio amenikabidhi kusaidia mazungumzo pale, kuwapatanisha wale watu. Nilikuwa na mkutano wa siku moja pale Arusha juzi hii, alafu nilikuwa natazamia kwamba nitaripoti kwenye mkutano wa wakuu utakaofanyika mwezi ujao nafikiri. Tunaendelea kiasi gani? Basi nilikuja kumpa update ya mazungumzo haya.
Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Maendeleo wa Denmark Martin Herman, ambapo katika mazungumzo hayo wamejadili kuhusu uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Denmark, na pia wamekubaliana kuimarisha zaidi hususani katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi. Wakati huo huo, Rais Magufuli amewateua mabalozi watano kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, akiwemo Balozi Emmanuel John Nchimbi ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Brasilia, Brazil. Balozi Fatma M. Rajabu ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Doha, Qatar. Balozi Profesa Elizabeth Kiondo ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Ankara, Uturuki, huku Balozi Dr. James Alex Msekela ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Geneva, Umoja wa Mataifa.
Asante sana Asia kwa taarifa hiyo kutoka Ikulu.